Mwisho wa msimu huu wa kwanza, Simulizi BONZAA. Mwisho episodi hii ya 5. Rashidi mwanangu na Bonza wamebebwa na kitu cha ajabu mtoni, hawaonekani. Sio maskani mwanangu, bora wangekaa maskani wangekuwa wanavuta sigara mwanangu. Hawakuwa maskani, walikuwa wanalima, wamevuka mto tu, wako shambani. Kuna kitu cha ajabu kimetokea, kimekuja kuwabeba. Tunasikia makelele tu, tuokoeni, tuokoeni. Huyo si Rashidi huyo, huyo si Bonza huyo. Ile tunafika tu wanaburuzwa, wanaondoka nao. Ile mijitu ya ajabu mwanangu ina nguvu, imewashika miguu na waburuza. Umeona alama hizi? Wameenda nao hivi polini, tena wamepotea, polisi zima hawapo. Mwenyekiti katoka ndani kaenda kupiga kengele ya kijiji. Hapo kila mtu anakuna kichwa, ndugu zake wenyewe wamepagawa kule, hawaelewi. Kwa hiyo mwanangu, hii michezo wanaicheza nani? Mbona hawaeleweki hawa wajinga?
Ahahaha, nani wewe? Ingia kwenye kilinge cha hekima taratibu, angalia usije ukaanguka. Pia angalia usije ukaangusha vitu vyako. Kuna kijiwe hapo kinakurusharusha, ila usikiogope iko kijiwe, kikanyage, japokuwa iko kinazunguka, ila wewe utazunguka, utapita taratibu. Hahaha, karibuni karibuni, najua kilichowaleta. Mbona mwenzenu mmemwacha pale, mkuja naye nani? Bonza na Rashidi hawakuweza kupanda gari, wamebaki pale nje kutokana mwenye gari kaeka ulimbo, akipanda mchawi tu kwenye gari yake hawezi kuingia ndani, anabaki kashika mlango tu, gari imeondoka.
Kwa hiyo hadi huku tungefika nao.
Ya, wanawafata, wanawaongelesha, wanawashika, lakini nyie hamwisi chochote, mwaisi sisimizi, wachezesha mkono tu.
Kwa hiyo wako hai,
wako hai hadi sasa hivi, ila kesho usiku wanapewa adhabu ya mwisho ya kutoeshwa kabisa, wasionekane, kutokana na ile mijitu ilitoa hukumu kwa mama mzuri na ikaua wachawi 6. Sasa hivi wamebaki wachawi 10. Sasa nyinyi mnatakiwa mwende kiakili, msivuruge ile vita pale, tahamishiwa nyinyi wote.
Sasa hapa hatujajiandaa sana, tumekuja na 180,000 tu.
Hiyo nyingi nyingi sana. Mizimu yangu inataka 150,000. Inatosha kabisa kumaliza tatizo lenu lote. Lakini ile vita ya kijijini hamtaiweza, nitawapa dawa tu ya kujikinga. Wale wamenunua vyuma vya kuua wale watu, na wale watu wakifa linatoka joka kubwa ambao linasambaratisha aliyekuwepo, asiyekuwepo, anayehusika, asiyehusika, wote. Si tutajikinga huku kijiji cha ng'ambo likija. Basi hela hii hapa.
Ah, mmeweza sasa, mmeweza. Mmeweza. Chukueni hii dawa. Walipopotea wale watu mnapajua? Hatupajua walipopotea, si tuliona hapo tu. Walipotezwa mtoni. Kamwageni ile dawa mtoni afu muondoke, msiangalie nyuma. Gari bovu linapita. Mkiangalia nyuma tu matakataka yatawanukia yote. Siangalie nyuma, gari bovu linapita. Haya, dawa yenu hii hapa, mwende nayo. Wakasema vyuma hivi vitamrudisha mtoto wetu, ndo vinaweza kurudisha unyama wote. Lakini bila kusahau hapo, kuna mtu alienda kijiji cha pili akanunua uchawi. Kile chungu alienda kukitupa msituni, akaambiwa asigeuke nyuma. Na kile chungu mpaka leo hatukujua kilivyotupwa kule kiliendelea nini. Kile chungu kilivyotupwa alitokea nani? Usiku sasa.
Ha, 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 ha. Wote mmekuja sasa. Mamzuri, umetoa siri zetu. Tumeanza na wawili, tumekubakishia mmoja. Huyo mmoja utaporopoka tu tutabeba na huyo.
Sikuropoka sasa. Ha, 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 usipishane na mkuu. Mawimbi yangu ya chaneli yamesikia mbali.
Lakini sikufanya chochote mkuu, au kuna mtu anatuchezea michezo? Naisi. Kwani mtoto wako hakugusa kabisa kile kizana chetu tulichokupa ukifiche ndani? Alipita tu, huwa nakipita akioni. Basi, nishaanza kupata majibu. Kuna mtu kasafiri, anatuteketeza kama kuku. Kuna mtu kasafiri, kaenda mbali. Huyu kamkasirisha mkuu. Katupa chungu msituni, imetoka mijitu miwili, inaangamiza ukoo wa kichawi wote. Hata mimi mtoto wangu jana kalia sana usiku, kaniambia kuna jitu limemkosakosa, limepiga panga, panga limekata ndala, na ile ndala imekatwa katikati. Mkuu, jana nimestuka sana. Huyo mtu sasa atakuwa ni nani? Tutamjua taratibu, tutamjua. Anatufanyia ufisadi, anakula serikali ya kijiji yote na mali zake na watu wake wote. Oya mwana, vipi? Kama kaa mwanangu, haya mapilau ya kijiji hiki haya yananichosha tu mwanangu, maana ona nashiba tu kila saa, nikirudi hivi nimeshiba. Bangi navuta hata puli tatu. Afu wote wanaokufa wachawi, yani tunafurahi tu kijijini. Sijui nani huyo naye katega mazombi yake. Sema wanangu, polini tusiende. Mmesikia hizo ripoti za huko? Kuna vyuma viwili kama Hulk. Unalijua ile picha la Hulk lile? Yule jamaa na rangi ya kijani, ile jitu kubwa lile. Hiyo mijitu ndio ilivyo miwili. Ikikuona kama wewe mchawi inakutokea inakubeba. Ha! Sio poa. Kwa hiyo wana, tukae kiakili. Tukienda kuiba mahindi yetu tuibe mahindi kiakili. Tukienda kuiba nyanya tuibe nyanya kiakili. Tukiingiza jarife mtoni tuwe makini, unaweza tukavua yale majitu. Ha! Afu kweli mwanangu unaongea, we mjanja. Unajua mwenzetu Bonza mpaka leo Bonza tujue alipo, na Rashidi hatujui alipo. Afu jana nimesikia sauti ya Bonza, njoo nisaidie. Kamsikia na Rashidi, Bonza hakusikii. Bonza achana nao, hakusikii hao. Afu kweli hiyo sauti naisikia kila sehemu. Nilikapo maskani nikasikia kama Bonza anaongea. Nikipita kule madukani kununua sigara nasikia Bonza kama anagongea. Hivi hujagongewa kweli sigara na Bonza? Au wenetu mwanangu amefichwa kichawi, si tusiwaone, afu tunapishana nao mtaani. Kweli zile nafsi zinahangaika mtaani, lakini si hatuzioni. Ndio maana zinaongea zionekane.
Bibi Mateka jana kafa. Watu wanasema oh, kwa kuwa alikuwa na roho mbaya watu wakumpenda wakaamua kumuondoa, lakini sio hivyo. Yule bibi kauliwa na wachawi wenzake. Yule bibi alikuwa na wivu wa kugombania kiti aongoze hiki kijiji, yaani yeye ndo mkubwa, akati kata mkubwa. Kuna wachawi wa ng'ambo, kuna wachawi wa vijiji vya pili. Vikao vyao vinafanyika kwenye ule mto mkubwa. Ule mto unaocheua samaki inatoka Ruvu inaenda kupiga mpaka nyumba ya Mungu. Kwa hiyo mwanangu yule bibi amemfanyia mpango naye kapotea. Yaani wiki hiyo amepotea wachawi kama watatu hivi. Sio poa, sio poa kweli mwanangu. Tena ukaa hivyo hivyo sio poa, sio poa. Ukikaa poa poa tu mwanangu anakubeba. Sasa hivi mwana Rashidi, umemwona Bonza mpaka leo hatujui alipo. Hii siku ya 7 leo. Sasa nakula nini Bonza? Na Rashidi huko alipo anakula nini hii siku ya 7? Unacheza na moto afu umeshika dumu la mafuta, afu unaukatikia moto. Umeona sasa? Sasa hapa leo tuko wengi. Nashukuru sana mmekaribia kilinge hiki cha hekima. Wachawi sasa tumebaki wachache. Naona wote wamekimbia. Napiga darubini satellite siwaoni tena. Tumeshinda. Kijiji chetu kipo mikononi sasa. Tunawaburuza kama mbuzi. Mbuzi mateka, sio bibi mateka. Kapigwa chepe, kapigwa namba, hayupo tena. Sasa sisi tumebaki wachache. Kweli tutakuwa na nguvu kweli? Mpo wangapi? Jihesabuni. Tuko 15.
Sasa 15 nataka watoke wachawi watano, niwatume mpaka Sumbawanga wakanchukulie tunguli ya mdoli. Ukikaa tu unasikia mdoli mdoli, njoo niokote mdoli mdoli, tuwategeshee wale watoto wa yule mama mzuri. Katusemea mbovu jana akiwa anapika maandazi yake pale kwenye ile njia ya kuelekea sokoni. Haya, mnaonaje sasa watoto zetu wakafa bila wanawake? Ha, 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 ha. Haya, tawanyikeni, ila nyie watano mfanye hiyo kazi.
Ya mwisho episodi hii ya mwisho, tukutane tena msimu wa pili, episodi ya kwanza. Mwisho wa msimu huu wa kwanza, simulizi BONZAA.